Mtazamaji, baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wamesisitiza kwamba serikali ina nia ya kukabiliana na ufisadi. Viongozi hao waliojumuisha kiongozi walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen wanasema kwamba japokuwa wanaunga mkono serikali kwa hilo, hawatavumilia watu kuwataja wengine kuwa wafisadi bila kuwa na ithibati. Matamshi haya yanajiri huku kukiwa na kesi mahakamani ambayo inahusu sakata NYS ambayo inadaiwa shilingi bilioni 9 zimepotea na ile ya NCPB ambapo shilingi bilioni 1.9 zinadaiwa kupotea vile vile.
Kuna siasa duni, they are desperate. Wasianze sasa kukimbia around kusema haya, kwa sababu Uhuru na Ruto wanapigana na corruption kabisa, sasa tutakuwa tu tukitaka kuharibia mtu jina, tunaamka tunasema yule ndio corrupt, huyu ndio corrupt. Kenya iko na legal systems na iko na legal processes. Sisi tutapigana na corruption under the law while respecting the rights of every citizen mwenye ako kwa hii taifa yetu. Now we will ensure that a victim mwenye ako innocent, mtu innocent hawezi fungwa kwa makosa, lakini mwenye ako na makosa awahakikishe kwamba amepelekwa kotini bila kujifunika kwa marinda ya rais ama ya naibu ya rais.
If we don't support the president in his fight against corruption. Because the problem of corruption is that it is the one thing that will stop the Big Four agenda from being implemented. So I want to ask, even as we do what we are doing, let us focus. Let us remember why we were elected.
Wale watashikwa na mambo ya corruption, tuambie please carry your burden alone. Don't associate it with your people, don't associate it with your tribe, don't associate it with your church, don't associate it with the school you went to or the people you associate with. In the same breath, those who want to bring politics into the fight against corruption, let us also tell them that corruption is individual. Take it to the doorsteps of those who are involved.